Bwana Yesu apewe sifa. Nakutana na wewe tena kwa mara nyingine katika platform yetu ya Boanerge TV. Tunapaza sauti wana wa ngurumo kupitia online kuhakikisha neno la Mungu linakufikia kwa wakati na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba Mungu wetu uishie milele, tunasema asante tena kwa upendo wako. Umetupenda upeo hata sasa Bwana, unatupa kibali tena cha kuweza kukutana watu wa aina tofauti, lugha tofauti, kabila tofauti. Yesu, tunaomba tupe msingi wa neno lako ili tukapate kujifunza kutoka kwako. Mwachilie Roho Mtakatifu kati yetu, yeye aliye mwalimu mzuri, apate kutufundisha tupate kujua yale yatupasayo kuyatenda hapa duniani na kujiandaa kwa maandalizi kwa ajili ya ufalme huo ujao. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umetupa tumaini hili tena. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Pastor Hilary Msilu, nipo mbele zako wakati huu na majira haya. Natamani nikufundishe neno la Mungu. Leo ninakuja na ujumbe unaosema kutumaini vitu au watu ni upumbavu mbele za Bwana. Kutumaini vitu au watu ni upumbavu mbele za Bwana. Tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya 12. Nitaanza kusoma kuanzia ule mstari wa 13 ambapo neno la Mungu linasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali hii akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma katika sura hii ya 12 mstari wa 13 mpaka 21 katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu mwana wa Mungu. Upate wakati wa kurejea sura hiyo uisome vizuri. Mimi leo nakwenda kueleza tumaini linalowekwa kwenye vitu, kwamba Bwana analiona ni kitu gani, au mtu huyu wa namna hii anayetumaini vitu, ambaye ameweka moyo wake, ameuelekeza moyo wake katika mali. Huyu mtu Mungu anamuonaje? Katika Biblia inasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, katika ule mstari wa 20, usiku wa leo Bwana ataka roho yako. Usiku wa leo Bwana ataka roho yako. Watu wengi, watumishi kwa wasio watumishi, wachungaji kwa wasio wachungaji, maaskofu kwa wasio maaskofu, wanaosali na wasiosali, wenye cheo na wasiokuwa na cheo, ukiangalia maisha yao kwa asilimia 99.5 wameelekeza mioyo yao katika kutafuta vitu na kuwa na wingi wa vitu, ndipo mioyo yao inakuwa na furaha, inakuwa na amani, wanadhani namna hiyo. Kwa hiyo unakuta watu wapo bize sana katika kutafuta mali, wakiwa wana mali za ukoo, wanatafuta ni namna gani kila mmoja apate sehemu yake, apate kumiliki kuwa na hivyo vitu. Sasa akatokea mtu mmoja ambaye anafanana na watu wa dunia ya leo, ameandikwa katika kitabu hiki kitakatifu ili watu wa sasa tunaosali, tunaosema tuna imani na tunaosema tunatumaini mbele za Bwana, tupate kujifunza kwamba kuna wakati tunatoka kwenye mstari wa tumaini. Tumaini la watu walio wengi lipo katika vitu na sio Mungu. Angalia, mtu huyu alikuwa amewekewa mbele zake, anaona mali za ukoo, lakini wakati huo huo mwana wa Mungu Yesu Kristo ambaye ndiyo Mungu kamili yupo mbele zake. Angalia, hawazi juu ya Yesu, hawazi juu ya Mungu, anawaza juu ya mali za ukoo kwamba ni namna gani zinaweza kugawanywa. Yamkini katika ukoo alikuwa hana nguvu, amejaribu kwenda kwa wakuu wa serikali, viongozi, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, apate kumsaidia namna gani anaweza kupata mali kisheria, lakini hii haikuwezekana. Akaona huyu mtu huyu wanaosema kwamba ametumwa ni mwana wa Mungu, huyu anaweza kawa mwamuzi wa mimi na ndugu zangu, tupate kugawana mali tulizo nazo. Anawaza mali, maana yake tumaini lake lipo kwenye mali. Akasema, Bwana, naomba. Katika ule mstari wa 13 anasema mtu mmoja katika mkutano, wapo kwenye mkutano wa Injili, yeye hawazi kinachohubiriwa kwenye mkutano. Yesu anaongea na watu kwa habari ya kujiandaa katika maisha yao hapa duniani. Anaongea na watu ni namna gani wawe na tumaini mbele za Bwana ili wapate kuponya roho zao. Lakini huyu anaona ili tumaini linalosemwa na huyu mtu, bado kuna tumaini nililo nalo. Akajaribu kumtoa kwenye mada kamili ya tumaini kwa Mungu, akampeleka kwenye tumaini lake yeye, vile aonavyo, vile apendavyo moyoni mwake, akampeleka kwenye tumaini, maana ndilo linalomsumbua. Watu wanasumbuka na vitu wanavyovitumaini kwenye maisha haya, hawasumbuki na tumaini la kumtumaini Mungu aliye hai, ambaye ni Bwana wa wokovu wa maisha yao. Kwa hiyo unakuta watu wanaangalia vitu, hawamwangalii Mungu. Wanaangalia watu, hawamwangalie Mungu. Wakamchukulia Mungu kama mtu, kama kiongozi wa kijiji, kama mwanasheria, kama hakimu. Akasemaje huyu ndugu? Akasema, mwalimu, mwambie ndugu yangu, wapo kwenye ugomvi wa mali, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli huyu mtu amemkimbilia Yesu, lakini hana tumaini naye. Maana angetumaini katika Yesu, angeomba vitu kutoka kwa Yesu, baraka kutoka kwa Yesu, maelekezo kutoka kwa Yesu, ajenge tumaini katika yeye. Lakini anamwendea kama mwanasheria ambaye anaweza kuamua ugomvi kati ya ndugu yake na yeye. Yesu akamjibuje? Akasema, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi? Ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio tumaini ambalo alikuja nalo Yesu Kristo apate kutuaminisha wanadamu hata kufa msalabani, eti tuwe na mali kama watu wanavyohubiri mahubiri. Panda ubarikiwe, pokea magari, pokea fedha. Tumaini hilo halikubebwa katika msalaba.
Halikuwa katika ugawanyi wa mali za dunia, halikuwa katika eneo hilo. Ajenda aliyokuja nayo Yesu Kristo ni kutujengea tumaini jipya katikati ya tumaini la kwanza ambalo lilikuwa limepotea na kuharibu imani ya mwanadamu asimwamini tena Mungu. Akawa bize katika kutafuta mambo ya kwake, kutafuta mali, kutafuta fedha, kutafuta umaarufu, kutafuta heshima. Ndiyo ambaye yanawasumbua watu katika dunia ya leo. Watumishi wengi wanahangaika wawe na status, muonekano mzuri, lakini sio muonekano wa rohoni. Wanatamani wavae suti nzuri, lakini sio suti ya Yesu. Wanatamani waonekane katika status ya uchumi mkubwa, lakini sio nguvu ya kiroho. Kwa hiyo unakuta tumaini lao halipo katika muonekano wa Kristo, kumdhihirisha Kristo aliye hai ambaye ni Mwokozi wa maisha ya wanadamu, ili wapate kujengwa katika tumaini la uzima wa milele, lakini wajengwe katika tumaini ya vitu vinavyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaona afundishe jamii ya watu wa dunia ambayo imeharibika na imeharibikiwa maono, kwa sababu tumaini limeharibika, imani imeharibika. Watu hawaamini, hawaamini kabisa. Wanaamini vitu vyao ambavyo wanaona vinafaa. Akipatwa na njaa ataenda ghalani, atatengeneza chakula, atakula, atashiba. Lakini Mungu anawatumainisha watu wamtumaini yeye kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini hawa wanajitumainisha katika chakula, katika mali, katika sifa ambayo ni ya kitambo kidogo, inaweza ikaharibika, ikafa, ikapotea wakati wowote. Mwana wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu, unayejiita mtumishi wa Mungu, tumaini lako ni katika nini? Ni nini unachokitaka katika utumishi wako? Kuna wakati mwingine watu wanaingia kwenye utumishi, tumaini lao si kumtumikia Bwana, tumaini lao ni kupata sifa, ni kupata cheo, ni kupigiwa magoti. Niliwahi kukutana na mazingira kama haya, eti mshirika amekaa, amepiga magoti chini zaidi ya lisali moja, anaongea na mchungaji. Huu ni aina ya utumwa fulani wa kutokumjua Yesu. Wa kupigiwa magoti ni Mungu aliye hai, sio mwanadamu. Kaa kwa heshima katika mkao mzuri, ongea kwa heshima na mtumishi wako ambaye ndio kielelezo cha wewe kumtumaini Bwana, kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi lazima tuangalie. Unakuta ukiangalia huyu mtumishi, status yake inatesa watu. Wananyenyekea mpaka magoti kuliko kunyenyekea mpaka magoti wakimnyenyekea Kristo. Mtu anaweza akawa anaomba, hawezi akapiga magoti akiomba kwa sababu anaongea na Mungu. Shakarabaka. Mtu anaweza akaongea na mchungaji kwa machozi, lakini hawezi kuongea na Mungu kwa machozi. Watu wametolewa katika tumaini lile la kweli. Wanatumaini watu, wanatumaini vitu. Mchungaji akiwa na gari tu anaheshimiwa, utafikiri ni Mungu mtu hapa duniani. Anakuwa na nguvu ya kukanyaga hata washirika apendavyo. Biblia inaniambia katika Mithali, mkuu aliyepungukiwa ufahamu huwatesa wa chini yake. Ufahamu wake ukifungwa katika vitu, katika mali, akiona yeye ni bora katika vitu na wingi wa vitu anavyovimiliki, huyu anatesa watu. Lazima ufahamu wake utapungua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ikabidi Yesu afundishe jamii ya wanadamu wenye tumaini katika vitu. Katika ule mstari wa 16 Yesu anasema hivi katika ule mstari wa 16, Yesu ikabidi apate kuwapa fundisho watu, awafundishe. Akawaambia mithali hii akisema, shamba la mtu mmoja tajiri, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Alibarikiwa sana kama watu wengine wanavyobarikiwa. Alipata mazao mengi, haijawahi kutokea. Akaanza kuwaza moyoni mwake. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka mazao haya yote. Akiba. Akapata akili. Katika mstari wa 18 Biblia inasema, akasema, nitafanya hivi, nitavunja gara hizi zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia. Akakaa sasa, ameshamaliza kutengeneza gara zake, amehifadhi mazao yake na vitu vyake vingi, mali zake nyingi, kaziweka akiba. Alikuwa na fedha kaweka benki, alikuwa sijui na nini kaweka store, katuza vitu vyake vizuri, mali zake ambazo anazitumaini. Tumaini lake linafungwa katika moyo wake. Akasema sasa, moyo wangu pumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Tumaini la watu wengi lipo katika kula, kunywa na kufurahi. Mtu unakuta na hudumu kelele nyingi madhabahuni, anataka senti ndogo ndogo za watu maskini kabisa, ili aende akatanue, akaweke mafuta kwenye gari, atembee na mke wake waende picnic, atembee na familia yake. Lakini watu hawa wanyonge wanalala hata njaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakitumaini vitu, inafika wakati wanakuwa wanyama na wakatili kwa roho za watu zinazohitaji kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi Yesu aseme zairi kinagaubaga kwamba mpumbavu wewe. Ndio maana nimesema kutumaini vitu mbele za Mungu ni upumbavu. Watu wanaoenda kanisani, wanaolia na machozi, wanaomba, wanahubiri kwa vichwa vikubwa vya mahubiri, wakipangilia pointi zenye nguvu ya theolojia, zenye nguvu ya chuo, zenye nguvu ya ile power ya kuweza kuongea. Unajua kuna watu wana power ya kuongea ambako unasema yeye hapa pamepata muongeaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa hawa ndio ambao wametumaini mali na vitu. Nguvu zote wanazoziwekeza ni katika mali na vitu na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unakuta mtu anatumaini vitu, anasahau kujiandaa roho yake, ila anaandaa maisha yake ya mwili, anaandaa nyumba yake, anaandaa heshima yake, anaandaa mwili wake kuhakikisha unavaa suti nzuri kutoka Dubai, kutoka wapi, anatumia simu nzuri, iPad zipo mikononi mwake, anazitumia. Ana mke mzuri, ana watoto wazuri, wanaenda English medium schools. Hapo anaona yes, this is okay, that is blessing. But in a real sense, brethren, you are not prepared for the coming of Jesus Christ. Unakuta mtu hajajiandaa kwa ujio wa Yesu. Hajajiandaa kwamba yeye ni mpitaji hapa duniani. Biblia inanambia Bwana akamwambia, mpumbavu wewe, roho yako Bwana, Bwana, usiku huu wa leo, Bwana, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Yaani usiku huo anapoiambia nafsi yake ipumzike ile, analala kwenye godoro zuri, amekaa kwenye kochi zuri, ndipo sauti ikaja, mpumbavu wewe, leo usiku wa leo wanaitaka roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Mali hizo zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuta mtu anatengeneza mpaka tuja, anasali huyu anatengeneza tuja fulani, hawezi kutoa hata zaka. Na anasema yeye ni mwana wa Mungu na anampenda Mungu, hatoi zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati zaka ni 1 ya 10, yani fungu kwa ajili ya Bwana, ni mali ya Mungu. Unapolizuia kwa sababu yoyote ile ya kwako ya kibinadamu, unamuibia Mungu na bado unasema unamtumaini Mungu. Hii ni hali ya hatari sana. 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 Hebu jichunguze vizuri na utafakari vizuri nafasi ya tatizo lilo nalo na nafasi ya Mungu kwako kwenye maisha yako. Mungu asingekupenda wewe usingekuwa hai leo. Mungu asingekupa kibali wewe usingekuwa hivyo ulivyo leo. Lakini huyu Mungu anayetaka umshukuru kwa 1 ya 10 ya vitu vyote, mali zote ulizo nazo, unamzuilia kitu chake. Tumaini lako lipo katika kutuza uwe navyo vingi. Tumaini lako lipo kwenye mali. Kusanya mali zote ulizo nazo, zituze popote unavyotaka, iwe ni benki, iwe ni wapi. Lakini neno la Bwana linasema roho yako itakapotakiwa sehemu husika, maana yake utakapofariki wewe leo, utakapokufa, zile mali unazoziacha nyuma zitakuwa za nani? Zitakuwa za nani? Na hukumpatia hata Mungu. Hukumpatia hata Mungu. Unatumaini katika wingi wa vitu, ukazani ndiyo nguvu ya wewe kusurvive duniani. Sio nguvu ya wewe kusurvive hapa duniani kwa sababu eti una vitu. Kuna watu wana mali na wanakufa. Wameacha makampuni, wameacha magorofa makubwa, lakini moyoni mwao hawana hata Yesu na wala hawakutoa hata zaka. Hawa watu wamewaachia wakina nani? Huku ndugu wanapigana, wanagombaniana mali. Ni sawa na huyu ndugu ambaye wazazi wake wamekwisha kufariki, wamebaki ndugu wawili wanagombaniana hizo mali, na hawa nao wanakuja kufa, hizo mali zitabaki na nani? Hukumjengea Mungu, hukumfanyia Mungu jambo lolote. Kulikuwa kuna wahitaji, kuna walemavu, kuna wajane, wapo wahitaji ombaomba wapo. Hakuna fungu lolote ulilotenga kwa ajili ya kusaidia. Wakati mwingine umetelekeza hata ndugu zako kwa sababu tu ya mali. Umetumaini mali kuliko kuwa na hofu ya Mungu ndani ya moyo wako. Umeona mali kuwa ni nguvu yako ya ushindi katika kila eneo. Mwana wa Mungu, kama unampenda Mungu, tumaini lako lisiwe kwenye vitu, liwe kwa Bwana. Vitu ni matokeo ya kutafuta ukuu wa Bwana, kunyenyekea mbele za Bwana, kusimama imara katika imani, kusimama imara katika tumaini. Unamtumaini nani? Acha kumtumaini Mungu, tumaini hizo mali zako. Safari yako haiendi mbali. Wewe endelea kupiga tu hesabu, endelea kuhesabu dakika, endelea kuhesabu masaa, na wala hutapata amani kwenye maisha yako kwa sababu ya mali. Hatupati amani kwa sababu tuna vitu vingi. Tunapata amani kwa sababu Kristo aliye amani kwetu yupo ndani yetu, anatusaidia, anatupigania. Hatuvuki katika majaribu kwa sababu ya mali nyingi. Hatuvuki katika Maisha yetu ya kawaida kwamba leo nipo salama, nimevuka siku, eti kwa sababu jana nilipata milioni 1, nilipata 200,000, nilipata 300,000. That is not. Hilo halikuwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine watumishi wa Mungu, angalia, wamelewa kwenye eneo hili. Wamejimilikisha zile zaka, hawawezi kusaidia wahitaji ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Hazifanyi kazi ya Bwana. Wanashindana kuagiza suti Dubai, wapi, China. Wanaagiza magari, wanafungua biashara kubwa. Lakini huyu aliyetoa shilingi 500 yake, shilingi 200 yake, analala na njaa. Imagine that. Angalia hiki kitu kinasikitisha. Inasikitisha na inauma, mwana wa Mungu. Inauma, inauma, inatesa mioyo ya watu. Mungu kule mbinguni akituangalia, nadhani anatuangalia kwa machozi sana. Ikiwa tuna mioyo ya ukatili wa namna hii na bado tunasema tunamtumikia Mungu, bado safari hii tunatakiwa tuianze upya. Watu wamekuwa matapeli, mpaka watumishi wa Mungu ni matapeli. Waongo, wanadanganya wapate chochote. Nimekuletea injili hii. Sitaki chochote. Sitaki chochote. Nimekuletea ikusaidie ukae kwenye nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu. Wengine wametumia hata mitandao, hizi channels hizi za kwenye mitandao kwa ajili ya kujinufaisha, kupata fedha, lakini si kwa ajili ya kumnufaisha Bwana apate utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, popote pale mnaponisikia video hii, mnaiona watumishi na msio watumishi. Tumaini lenu ni wapi? Kama mtatumaini cheo, mtatumaini fedha, mnapotea. Mnapotea. Mnapotea, wana wa Mungu. Hakika nawaambia mnapotea. Serious, I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe sana. Si heshima itakayotufanya sisi tudumu katika uhusiano na Bwana. Sio kuvaa vizuri kutakakotufanya sisi tudumu katika Kristo, hata tupate kustahili siku ile ya mwisho. Ni unyenyekevu wa roho, utii mbele za Bwana, kujishusha, Bwana apate kupanda ili apate kutukuzwa kupitia vinywa vyetu, kupitia hata mali zetu. Kusaidia wahitaji itafaa zaidi. Limbikiza mali unavyolimbikiza, lakini hazitakusaidia kitu. Tumaini lako, unakuta mtu anashindwa kuconcentrate, kuweka umakini kwa Bwana, anaweka umakini kwa watu. Yaani mtu anamwacha Mungu kwa sababu ya mke. Anamwacha Mungu kwa sababu ya makahaba wanaojiuza. Anasaliti mpaka na ndoa yake. Maana yake tumaini lake ameliweka kwa watu, kwa vitu. Akiziona hizi sketi anachanganyikiwa, anasahau mpaka ndoa yake. Huyu anakuja kusimama madhabahuni. Huyu anakuja kusema mbele za watu anamjua Mungu. Kuna mtu anamwacha Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Muda wote anawaza mume wake. Mume mwenyewe amekengeuka, ndio unayemuwaza. Unashindwa kumuwaza Yesu Kristo aliyekufia pale msalabani. Ni kwa sababu tumaini lako umelielekeza kwa wanadamu kuliko kwa Mungu. Matokeo ya ibada yao yarete heshima kwa watu wanaokuzunguka. Matokeo ya ibada yarete upendo kwa watu wanaokuzunguka. Matokeo ya ibada yarete yani badiliko la mtazamo wako na mtazamo wa watu juu yako. Mungu atakupigania tu. Ila usiache kumtumikia Mungu ukitumaini Mungu atakupigania katika mambo yako.
Amesema Mungu anahitaji umtumikie, na ukisha kumtumikia atakuheshimisha. Kuna wakati unaweza ukapita katika magumu. Wewe ni mme, mke haeleweki. Wewe ni mke, mume haeleweki. Amen. Tambua na wokovu ni ufunuo. Unakuta mume wako hajafunuliwa bado kwenye eneo hilo la wokovu. Anashindwa kuelewa wokovu ni nini. Anakuwa tazi kwako. Usipokaa vizuri, anakufunga na hicho kitazi na mbinguni huendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninaongea haya, ninajua nimekutana na mengi katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, popote pale ulipo, hautakiwi kutumaini vitu. Katika ule mstari wa 22 neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini? Nini mtakula nini? Wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unaweza ukawa una kitu kabisa, lakini Mungu atatengeneza njia ya wewe kupata kitu kwa sababu unamtumikia. Mungu atatengeneza njia ya wewe kupata kitu, kukubariki, kukuimarisha kwa sababu unamtumikia. Unaweza ukalala njaa leo, lakini kesho Mungu atahakikisha ulali njaa. Unaweza ukadharauliwa leo, lakini Mungu kesho anaweza kuhakikisha haudharauliki tena. Unaweza ukadharaulika mwezi huu, mwaka huu, miaka miwili nenda, lakini kuna mwaka Mungu anakwenda kukufuta machozi yako. Kwa sababu gani? Umeliweka tumaini kwake na unamtumikia yeye kwa uaminifu na kwa utakatifu, sio kwa kuacha mambo matakatifu, kuacha na kupuuzia neno la Mungu kwa sababu tu unapita kwenye changamoto. Huwezi kumsubirisha Mungu. Mungu hasubirishwi kwamba nitamtumikia kesho kutwa, nitamheshimu mwaka ujao, nitamtumaini mwezi ujao. Mungu sio wa namna hiyo. Mungu sio nguo uituze kwenye kabati uivae mwakani. Mungu anahitaji watu wanaomtumaini wakati wote, katika wakati mgumu na wakati usiokuwa mgumu, wakati wa vita na wakati wa amani. Anataka watu hawa waendelee kumtumaini yeye. Anawatumainisha na waangalisha kwamba angalieni kunguru, wao hawalimi wala hawavuni, hawana uchaga, lakini mimi Bwana ninawalisha. Je, nyie sio zaidi ya hao kunguru? Wewe mwanadamu sio zaidi ya hao kunguru? Wewe thamani yako ni kubwa kuliko hata ya kunguru. Anasema ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo? Kwamba ukiwa na mali nyingi unaweza ukawa na kimo kikubwa. Unaweza ukaurefusha mkono urefuke, wewe unagusa hata Marekani, wewe upo Tanzania. Wewe unagusa Kenya, wewe upo Tanzania. Ni nani? Hakuna mtu yoyote aliyeweza kufanya hivyo vitu vyote. Zaidi zaidi watu wamejibadilisha rangi zao na kubeza ile rangi ambayo Mungu amewapa, wamejichubua, wametumia makalolaiti, wanameza mavidonge kila siku, wanatafuta uzuri wa dunia. Bado tumaini lao lipo kwenye vitu, wanazidi kujiharibu na kujiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanisikia, wewe ni mama, wewe ni binti, unaangalia video hii, tumaini lako lipo kwenye nini? Mikorogo, wanaume, pesa, vitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama unatumaini vitu vya dunia hii, ni upumbavu na ubatili mtupu. Mtumaini Mungu, mwana wa Mungu. Tumaini yeye, mtumaini yeye, simama katika yeye, mtegemee, msubirie yeye. Ana wakati wake, ana majira yake. Anasema siku moja kwa Bwana ni sawasawa na siku elfu, miaka 1000. Na miaka 1000 kwa Bwana ni sawasawa na siku moja. Unaweza ukapitia kipindi fulani katika jaribu fulani, lakini Mungu anapokuja kukuvusha katika jaribu hilo, unasahau, unaona ni kama jana tu. Unaona kama jana tu. Mpende Mungu, mtumaini Mungu. Mstari wa 25, wa 26 anasema, basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu anasema enyi wa imani haba? Watu wana imani haba kwa sababu tumaini lao si katika Mungu. Wana imani haba. Imani ni pungufu pungufu. Wanamwendea Bwana kwa kuangalia vitu, wanarudi wakiona vile vitu vinagoma, haviwepo, hawagawanyiwi, hawatawanyiwi mali zao, hawapewi kitu ambacho walikusudia, hawapati heshima walioitaka. Imani yao inapungua, inakuwa haba. Imani yao inapungua, inakuwa haba. Ni kuwa na imani haba. Kutumaini vitu kuna kupunguzia imani. Imani inapungua unapotumaini vitu na sio Mungu. Imani kwa Mungu inapungua. Ni kweli unaweza ukaenda kanisani, ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi, miaka na miaka. Anasema wenye bidii sana, lakini si katika maarifa. Watu wamepungukiwa maarifa kwamba wanahitaji tumaini lao, wamtumaini nani? Wapi waelekeze shabaha yao? Imani yao inaongezeka tumaini linapoongezeka. Tumaini linapokuwa kubwa, imani inakuwa kubwa. Tumaini linapopungua, imani inapungua, inakuwa haba. Watu wengi wanasema wana imani, lakini imani ni haba. Ikiwa moyo wako umeuelekeza kwenye vitu na watu, mwana wa Mungu, imani yako ni haba. Imani yako ni pungufu, imepungua, inahitaji neema ya Mungu, inahitaji kumwelewa Mungu kwa wakati huu. Neno hili linakuja kwako, linataka kukuongezea tumaini ambalo umelipoteza. Umetumaini mume, umetumaini mke, umetumaini mali, umetumaini fedha, umetumaini cheo, umetumaini heshima, umetumaini mke, umetumaini mume. Ndugu yangu, umetumaini kimada, umetumaini mchepuko. Wewe unayenitazama, unayeniangalia wakati huu, majira haya, sipepesi macho, ninakwambia kiunagaunaga, unatakiwa upate kubadilika. Hii inaitwa kinaga ubaga. Badilika, mtumaini Bwana, imani yako itaongezeka siku hata siku. Unapita kwenye magumu, unapita kwenye mazito, lakini bado unahitaji kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari wa 26 anasema, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Mungu anajua, Mchungaji Msiru ana haja na hayo. Anatembea katika hali ya shida, anatambua ana haja ya usafiri, ana haja. Hana nyumba, anatambua ana haja ya nyumba. Hana nguo nzuri, anatambua ana haja ya kuwa na nguo nzuri. Hana chakula ndani, anatambua kwamba ana haja ya chakula na familia yake. Mungu anajua, anajua, anajua na kwako wewe. Anajua. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mtazidishiwa. Mwana wa Mungu, ni neema na kibali umepewa Upate kubadilika. Geuza tumaini lako. Umetumaini waganga wa kienyeji, umetumaini wazazi wako, umetumainia wanasheria, umetumainia ndugu zako na rafiki zako ambao wana vyeo katika serikali. Una mwanasheria, una hakimu rafiki yako. Usitese watu kwa sababu unawatumainia hao watu watakusaidia. Una mali nyingi, umeonea maskini, umeshindwa kusaidia wahitaji, unatumainia hizo mali. Mwana wa Mungu, wakati roho yako itakapohitajika ndipo upumbavu wako utakapoonekana. Lakini nataka nikwambie, by grace of God, God is near to you. He wants you to change right now. This word, the word of God that I bring to you right now, it is purposely for you to change. Badilika. Yesu ni mwaminifu, anatupenda mimi na wewe. Nimeleta neno hili si kwa ajili ya kukusimanga. Nimeleta neno hili kwa ajili ya kukusaidia utoke kwenye eneo lako. Wala usijisikie vibaya. Neema ya Mungu ipo mbele zako. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya watoto wako ambao wamesikia neno hili. Ninaomba wape nguvu, naomba wape ujasiri, wape hekima, wape busara ya kulitafakari neno hili na kutambua mahali wapi wamejikwaa, wapi wamekuacha wewe Mungu, wametumaini vitu. Wasije wakapotea katika mauti na wakajuta katika maisha yao yote kwa sababu hawakukutumaini wewe Mungu. Watu wamepungukiwa imani, wamekuwa na imani haba kwa sababu wametumaini fedha, wametumaini cheo, wametumaini heshima, wametumainia watu. Baba, ninaharibu roho ya matumaini ya vitu, roho ya kutumaini watu, roho ya kutegemea mali na heshima na vyeo. Katika jina la Yesu Kristo ninaifisha ndani yako, ikaharibike kwa damu ya Yesu. Mungu akupe moyo wa kumtumaini yeye kwa jina la Yesu, akakurekebisha, kutendee mema wakati huu, hata katika tabu na teso na jaribu unalopitia. Bwana wa neema, Mungu mwenye nguvu, akuvushe. Ni kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Tuonane katika wakati ujao. Mungu yeye ni mwaminifu. Mwana wa Mungu, ninakupenda sana. Ninakupenda sana. Ukitaka tuendelee, endelea kufuatilia platform yetu ya Boanerge TV online. Utapata vitu vingi, utajifunza vitu vingi. Ni neema, ninapewa tu kwa sehemu. Najua Mungu atakufunulia yaliyo makubwa. Amen. Ukihitaji huduma, maombezi, chukua namba hizi. Ni 0766 018 347. Hizo ni namba ambazo unaweza ukanipigia ukanipata, lakini pia unaweza ukanitafuta kwa mtandao wa Halotel ni 06 29 01 03 na 01. Mungu akubariki. Amen.